Na hili nalo hatuliangalii kabisa, hatumfuatii kijana wetu kaingia leo, kaenda mpaka wapi, kafikia grade gani, tumpandishe hapa, akifika hapa tukampeleke asome, alelewe chini ya nani, aende hivyo. Wanaofanya vizuri leo wote walilelewa na mabalozi wakubwa ndani ya wizara, wote. Mimi nina mfano wangu kwangu, Maulida alikuwa kwenye kwapa za wengine, hata wakina nani nani, balozi, hebu simama huko, anafanya vizuri lakini kalelewa. Tena wanasema kabisa, balozi Moshi, la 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 la, alikuwa ufurukuti bwana, ripoti anakuambia kaandika hata kurudisha kurudisha, sijui balozi gani, walilelewa ndio leo wakafanya vizuri. Lakini vijana wetu leo tunaajiri, huyo wa nani, huyo wa katibu mkuu, huyo mwingine wa naibu, huyo mwingine wa nani, huyo wa nani. Haya, wasirudi, wapelekeni, haya wapelekeni huko kwa utumishi kunakoambiwa kwamba sasa utumishi warudishe ajira zirudi wizarani, huko huko walikuwa wanapitishwa. Ndio hali iliyotufikisha leo hapa. Kwa whether wanaajiri wenyewe au wanaajiriwa utumishi, hali ni hiyo hiyo mpaka turekebishe. Tuwe na vigezo vya kuajiri watu wetu, na wale wanaobebwa kuajiriwa wanaingia na ile mgongoni kwamba na nundu imenibeba. Kwa akiingia akifanya kazi asifanye, akijituma asijitume, yeye ana nundu imembeba. Lakini walioajiriwa kwa uwezo wao na nguvu zao ndio hawa sasa hivi wana excel, tunawaona wanajitahidi, wana excel, tunawaona. Kwa hiyo mkakae huko, mjibadilishe, mbadilishe hayo mambo ambayo performance appraisal sijui kama zinafanyika, ule ule udhaifu wetu wa serikali nzima sijui kama zinafanyika. Sasa kwenye hili tumeona udhaifu, tumeona kwamba kunahitajika kuibadilisha, lakini kuitengeneza na kuikuza wizara. Kwa maana hiyo, na ndo hapa niliposema hii wizara haitakuja ofisi ya rais, lakini kutakuwa na mkono wa rais huko ndani. Tunatarajia kutengeneza Presidential Foreign Service Fellowship ambao malipo yake yatawekwa na ofisi ya rais na ndio itasimamia fellowship hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.